Rudisha tu wale maminista. Ukiangalia huyu minister wa education alikuwa deputy governor wa Machogu. Kwa hivyo William Ruto ameita Gachogu na ameita huyo jamaa na amewaambia hii kitu bado inaenda tu nyumbani. Kwa hivyo kazi yenye Gen Z walifanya, William Ruto hajatimisha hata moja. Kwa hivyo tunarudi kwa barabara. Hiyo mtu asikudanganye. Hiyo mtu asikudanganye, hata akiungana na baba, aungane na Yesu, tunarudi kwa barabara. Ishindwe, ishindwe, ishindwe wewe Ruto. Mimi nasema, mimi nimekasirika sana. Nimekasirika sana juu Ruto anatoka kwa media akituambia hii government yenye naenda kuunda itachukua Wakenya wote. Si alisema hivyo? Tena naomba mtu yote mwenye kuna maoni akuje tusaidiane tuchague government mzuri. Si ni kweli wasee? Ruto anaenda kwa jikoni huko mahali wanapika mahali Recho anapika, wanaandika majina kisiri, anachagua watu zingine takataka kama Kindiki. Kindiki ametuua, Kindiki ametutupa mpaka hapa Kware. Alafu umechagua mtu kama huyo. Kwani Matiang'i yako wapi? Matiang'i yako wapi? Ungechagua Matiang'i ama mtu mwingine kama mimi. Wewe unachukua Kindiki mwenye sawa wa watu. Wewe unachukua mwenye sawa wa watu. Alafu unatuwekea. Bado mnataka utuliwe. Mimi naambia mwenye ametoka hapa, huyu mbunge mwenye ametoka hapa. Anasema, huyu mbunge anasema ati kesho kutakuwa na maandamano. Kwani yeye ndio anatupeaga pesa ya kwenda maandamano? Huyu mbunge mimi ananisinya sana. Juzi akasema hapa ati tukitoka tuende maandamano mpaka tuchukue barua hapa. Ishindwe wewe. Tulienda maandamano na tukarudi bila barua. Na Kindiki alisema tusikanyage Parliament Road. Tulikanyaga tukaingia State House. Tukakanyaga tukaingia Judiciary. Sasa imebaki. Na ukiona mgeni amekuja na umemwacha kama ametulia kwa sitting room. Kidogo kidogo huyu jamaa amekuja kwa jikoni. Si huyu jamaa ataingia kwa bedroom? Tuseme tu kweli, si ataingia kwa bedroom? Kama alikuwa kwa sitting room, akafika kwa kitchen na ameanza kuchokora kuchokora kijiko pale. Na si ataingia pale kwa bedroom? Na akiingia kwa bedroom, si huyu Ruto anaenda nyumbani. Ruto tutapeleka nyumbani na baba. Wakicheza tutawapeleka nyumbani na baba. Mimi nasema hivi. Baba anadanganywa na Ruto. Baba angewachana na huyu jamaa. Tumusukume, tumusukume. Tukishamsukuma mmeshika mahali. Unajua mahali tutashika, mimi sijasema. Tukishika mahali, Ruto anasema enough is enough. Wakenya kujeni tuongee. Hapo ndio baba anaingilia. Lakini vitu zingine pia tusilaumu baba. Kwa nini? Hapo nakuja. Kwa nini? Ukisikia nasema hivyo, mimi najua ni kwa nini nasema hivyo. Baba yangu hajawahi nitupa. Hiyo ndio kitu naangalia, ameungana na Ruto na kiangalia hapo mbele ameungana na hizi serikali zingine, hajawahi tutupa. Ni kweli ama si kweli wa Kenya? Tuseme tu ukweli. Wakati baba aliungana na Kibaki, serikali ilikuwa sawa. Wakati Kibaki alikuwa na Kalonzo, serikali ilikuwa mbovu. Tuseme ukweli. Wakati alimeingia, si ameokoa? Wakati ameingia kwa Ruto, kwa nani, Uhuru, serikali zikakuwa sawa mpaka mkakula unga ya shilingi 2. Ni kweli ama si kweli? Mtapata wapi kama si baba kama kuingia kwa serikali ya Ruto? Mimi najua baba ameingia huko juu ya ile kitu Mr. Junior amesema hapa. Baba sasa anaangalia kiti ya juu. Na kusema ukweli, huwezi kuwa unaenda unitisha kura lakini kwako kumewaka moto. Watamuuliza, wewe unakuja hapa Uganda kuniombea kura, lakini kwako, mbona kwako kumewaka moto? Sasa hiyo unaona hiyo peke yake, nataka uchukue hiyo uende nayo nyumbani.
Malizia tafadhali.
Hiyo peke yake itafanya baba ashinde. Ashindwe. Hiyo hii Gen Z hii. Kwa hivyo mimi naomba tu, kama ni kusukuma Ruto, baba wache tusukume Ruto. Kama ni mambo ya AU, Gen Z na maandamano yao ndio itafanya baba akose ile kiti. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, wacha baba nawe kwa hiyo kiti. Na akinawa na ashaingia kwa hii serikali, atabomoa katikati. Asante Mr. Speaker.